Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea katika uwanja mmoja huko Mtwara. Katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, timu ya Ndanda FC ya Mtwara imeitandika timu ya Ruvu Shooting ya Pwani goli 1-0. Mwandishi wetu Maritina Ngurumbi kutoka huko Mtwara ameandaa taarifa ifuatayo.
Hadi kipindi cha kwanza cha mchezo kinamalizika, timu hizo hakuna iliyoweza kuona lango la mwenzake. Ndipo kipindi cha pili dakika ya 60 mchezaji Shija Mkina alichezewa madhambi na mabeki wa timu ya Ruvu Shooting na mwamuzi akaamua upigwe mkwaju wa penalti, naye Omar Mponda bila ajizi akaiweka kimiani na kuipatia Ndanda bao la kuongoza. Kocha wa Ndanda FC Meja mstaafu Abdul Mingange amewapongeza wachezaji na kusema timu yake ina uwezo wa kubaki Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao, huku mchambuzi wa soka Chiki Mchoma amemshauri kocha wa Ndanda kuimarisha nidhamu kwa wachezaji nje na ndani ya mchezo.
Mechi ilikuwa ngumu kama ulivyoiona, mechi ilikuwa ngumu na sisi tulikuwa tunahitaji kupata pointi 3 ili tuweze kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kubaki daraja, kwa sababu bado vita inaendelea. Kama unavyoona timu zenye pointi 30 kurudi chini bado hazina usalama.
Na unazungumzaje maamuzi yale kwa marefari?
Maamuzi yalikuwa sio mabaya, ni mazuri kwa sababu hata ile penalti unaona ni foul kweli, mtu kachezea kwenye 18. Kwa hiyo na tumeshakosa penalti za namna nyingi tu, lakini kwa sababu ya umakini labda wa Israeli ndio maana akapewa ile penalti.
Game ilikuwa nzuri sana, mpira ulichezwa kwa ufundi, timu zote mbili zilionyesha uwezo mkubwa. Ndanda alikuwa kwenye nafasi nzuri. Nadhani Ndanda kama wangeweza kutengeneza nafasi za awali na kuweza kuzitumia vizuri, wangeondoa presha kubwa ambayo wamekuja kuipata mwishoni mwa mchezo, na pengine pia nidhamu ya wachezaji. Na ili labda nilipeleke moja kwa moja kwa mwalimu wa Ndanda, mwalimu wangu pia Meja mstaafu Mingange azungumzie kwa umakini nidhamu ya wachezaji.
Kwa upande wake, kapteni wa timu ya Ruvu Shooting amelalamikia maamuzi yaliyofanyika kwenye mechi hiyo na kudai kuwa wamenyimwa penalti za wazi. Kwa matokeo
Matokeo tunashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tunategemea ushindi. Mungu mwenyewe amepanga tufungwe, lakini cha msingi tujipanga na tumeona wenzetu nyumbani wanachezaji, kwa sababu ukiangalia wamekaba sana, lakini walikuwa wanategemea kwamba iko muda mwamuzi atakuja kuwapa penalti, kwa sababu tumeingia kwenye box vizuri, tumechezea faul lakini haijafunika. Ukiangalia kwetu kipa alikuwa anarukiwa kabisa, lakini kweli namna hii tunaona jinsi gani wenzetu wanavyocheza mikoani.
Ushindi wa leo ni mzuri kwa sababu tunajiweka kwenye mazingira mazuri, kufikisha pointi 27. Ukiangalia ligi yenyewe jinsi ilivyo, kufikisha pointi 27 sio mbaya, kwa sababu huyu mwenzetu tuliocheza naye ana pointi 28. Kwa hiyo tunashukuru tumefanya kazi nzuri, tumeshinda. Kwa hiyo tunatoka tunaenda kucheza mechi karibu 4 ugenini, alafu tutakuja kumalizia mechi ya mwisho hapa mjini.
Kwa matokeo hayo, timu ya Ndanda FC imefikisha pointi 27 na Ruvu Shooting ikiwa na pointi 28. Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, Martina Ngurumbi, TBC.